Kipindi cha miaka 7 iliyopita ni kipindi ambacho nilifanya maamuzi ya busara kuweza kuinvest kwenye Bitcoin. Nakumbuka nilikuwa na miaka 20 au 21 kama sijakosea, na ndio ilikuwa kipindi ambacho nimetambulishwa kwenye ulimwengu wa kidijitali. Ilikuwa ni kipindi ambacho nimetambulishwa kwenye ulimwengu wa cryptocurrencies, na ilikuwa ni kipindi ambacho nimetambulishwa kwenye biashara za mitandaoni. Nikizungumzia biashara za mitandaoni, nazungumzia mining ya Bitcoin, nazungumzia forex trading and all those kinds of investments. So nakumbuka mwaka 2017 nilikuwa na, yani ndio nishaingia kwenye ulimwengu huu sasa wa kidijitali. Kwa hiyo nikawa na trade, napata na withdraw kupitia Bitcoin na natoa Bitcoin kuja kwenye M-Pesa, I get my cash. Lakini kipindi kile Bitcoin ilikuwa ina thamani ya shilingi milioni 10 mpaka 12, yani ilikuwa ina range hapo katikati. Sawa. Na mimi mwenyewe kipindi kile nilikuwa bado ni mtoto. Ningekuwa ni kama hivi nilivyo sasa hivi, I'm very sure ningekuwa nina uwezo wa kununua Bitcoin moja kisha nikaitelekeza. But guess what? We don't regret, lakini tunajifunza kutokana na makosa. So kwa mwaka huo niliweza kufanya miamala mingi sana kwa Bitcoin kama ambavyo unaweza kuona hapa juu, na huu ndio ulikuwa muamala wangu wa mwisho ambapo nilisema no, let me invest here alafu nione what will the outcome be. Kwa nili invest, siku invest hela nyingi kwa sababu by that time I was broke, sikuwa na hela za kutosha. Kwa hiyo nili invest shilingi kama 800,000 hivi kama sijakosea, oh my god, lakini ilikuwa ni shilingi 800,000 za Kitanzania. Baada ya kununua, huu ndio ulikuwa muamala wangu wa mwisho kabisa. Yani hii ndio ilikuwa my last transactions on this wallet Remitano. Pengine mtu atajiuliza, okay, what is Bitcoin au cryptocurrencies ni nini? Hili ni somo ambalo I wish nilitengeneze on my next video. So nikipata nafasi kama ambayo nimepata leo, nitatengeneza tu video kuhusu cryptocurrencies, nitaidadavua vizuri kabisa. Lakini kwa kifupi tu, Bitcoin ni nini? Bitcoin ni sarafu ya kidigitali. Sarafu hii ni decentralized currency, sio sarafu ambayo inashikika kwa mkono, sio sarafu ya noti, no. Hii ni sarafu ya kidigitali, na sarafu hii ili uwe nayo unatakiwa uihifadhi kupitia wallet, online wallet. Nikizungumzia wallet sizungumzii vipochi like this one here, no. Nazungumzia online wallets au digital wallets kama Remitano ambayo naitumia mimi, Coinbase na zingine zingi tu, zipo nyingi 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 sana ambazo unaweza kuchagua kulingana na uhitaji wako wewe, lakini the one which I recommend ni Remitano. So nakumbuka baada ya kuwa nime invest, maana ilibidi ninunue Bitcoin kisha nikaziacha, nika log out, nikasema Mungu akijalia mwaka ambao mama hayati Magufuli atakapokuwa anamaliza muhula wake wa mwisho, yani ule mwaka wa mwisho kabisa, ndio mwaka ambao nitakuja ku login kwenye wallet yangu niangalie how much do I have. Sawa, eh? Ehe, so that was the deal I made myself. Kwa hiyo nika log out kwenye wallet, alafu ile account nikaitelekeza kabisa. Lakini ambacho unatakiwa ujue ni kwamba Bitcoin ikawa inapanda thamani mwaka baada ya mwaka, mwaka baada ya mwaka. So 2025 iko hapa, ndo nimeweza kuitoa 800,000 mpaka milioni 9 kasoro kidogo tu, you know it. Yes. Kwa hiyo siku moja ndani ya wiki hii nilikuwa nime Instagram actually, kulikuwa tuna comment kwenye post ya mtu fulani, sitaki kumtaja. Kwa hiyo katika ku comment pale kuna mtu akaelezea cryptocurrencies inawezekana sio ni nini. Watu wengi ujue, watu wengi wa Tanzania wamekuja kuifahamu Bitcoin labda miaka kuanzia 2020 mpaka 2025. Kumbe mtu anashindwa kujua kwamba hii Bitcoin ilikuwepo kabla. Kwa hiyo akikutana na mtu ambaye anaijua Bitcoin ambayo ameifahamu miaka mingi nyuma, anasema hapana, kipindi kwa Bitcoin Tanzania ilikuwa haijaingia. Mimi huyo mtu kabidi nimkalishe chini nimpe somo, nikamwambia no, Bitcoin ilikuwepo. Mimi mwenyewe nimeanza kufanya miamala yangu ya kwanza 2017. Why wewe unaambia leo 2025 kwamba Bitcoin ndio imeingia juu? Sema no, kipindi hicho Bitcoin ilizuiliwa na serikali sio nini nini. Lele, nikamwambia okay, Bitcoin sio kwamba ilizuiliwa, like Hii Bitcoin unajua haina mmiliki, lakini mwanzilishi wa Bitcoin inasemekana ni jamaa mmoja Mjapan anaitwa Satoshi Nakamoto. Lakini Satoshi huyu hakuna mtu ambaye anamjua. Na kwa nini Bitcoin inapingwa pingwa sana na serikali zetu, iwe ya Tanzania iwe ya Marekani, ni kwa sababu Bitcoin yani haitambuliki na central banks. Kwa mfano si huku Tanzania benki kuu haitambui Bitcoin kwa sababu sio sarafu inayoshikika. Pili, benki kuu haina control, yani haiwezi kuicontrol Bitcoin, na ndio maana Bitcoin inapanda thamani kila iitwapo leo. Bitcoin inapanda thamani kila iitwapo leo. Kwa hiyo unakuta serikali nyingi sana wanatoa tu tahadhari kwamba jamani, Bitcoin ni 1 2 3, kwa hiyo nyie kama wananchi muwe makini and all that. Lakini it doesn't mean kwamba Bitcoin ni utapeli au Bitcoin ni wizi au Bitcoin ni uhalifu. Hapana, kwa sababu hakuna serikali ambayo itakudefine wewe utajiri wako kwa kutumia Bitcoin ulizokuwa nazo kwenye wallet. That's not it. Okay, back to the topic. Kwa hiyo sasa nikakumbuka kwamba okay, I had my wallet, I had my Bitcoin, so let me come and log in. Man, you hear me? Nikakutana na surprise ya kufa mtu. Sikuweza kuamini macho yangu kwa sababu sikutegemea kama it could be this amount of money. Sawa, kwa hiyo nika login and then boom, my bitcoins zilikuwa ziko pale pale zinasoma. Ningefanya nini? And I was super happy. Kwa hiyo nikaweza kusubiri miaka yote 7, nikaja kupata hela ambayo ni mara 11 ya hela ambayo niliweka. You can imagine like biashara gani ambayo ungeweka 800,000 alafu baada ya miaka 7 ikaja ikakupa milioni 9. Zinawezekana zipo sawa, au investment ipi ambayo unaweza ukainvest leo 800,000 baada ya miaka 9 au baada ya miaka 7 ikakupa 9 million. Investment ipi? Hakuna investment nyingine zaidi ya Bitcoin. Ndio maana unakuta wenzetu wa nchi zilizoendelea, yani mtu kuliko ainvest sehemu nyingi nyingi, anaona it's best I invest kwenye Bitcoin. Kwa hiyo to me I regret kwa sababu siku invest zaidi, lakini sio kwamba na regret kwamba kwa nini siku invest zaidi, no, because by that time that was what I had, that was what was within my ability, that was the amount of money that I had, money ka deposit. And to me by that time 800,000 ilikuwa ni hela moja kubwa sana. But guess what? 9 million. Ukiniuliza ni investment ipi ambayo unaona kwako wewe itakufaa kuweza kuinvest, I would probably advise you invest in Bitcoin, because a Bitcoin is the real investment. Okay, mimi sasa hivi nimepanga kwamba huu mwaka 2025 nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ninunue walau Bitcoin za milioni 8 au 9 au 10, yani alafu nizitupe huko, tuje tuonane mwaka 2032 au 2030, like 5 years ambapo Mama Samia atakuwa anamaliza muda wake. That will be nice, si ndio? So yeah, kiukweli hii milioni 8 inaweza ikawa ni hela ndogo, lakini to me kwa sababu nili invest and these are my returns, nilikuwa super happy. Kwa hiyo nika withdraw pesa zangu na nikaacha kiasi tu cha kawaida pale kama cha 200,000, Bitcoin zenye thamani ya 200,000 nikaziacha, zingine nikatoa, nimefanyia mambo yangu. Kwa hiyo ambacho nataka kukushauri wewe ambaye unatazama video hii ni kwamba unaweza kufanya investment. Najua milioni 2, 3, 5 inaweza ikawa ni hela ndogo sana, lakini in the next years to come you'll never know. You'll never know. Kwa hiyo kama bado huja subscribe to my channel, take your time, subscribe, subscribe, Share this video kwa marafiki, na ningependa uweke comment yako hapo chini, kisha tutaonana kwenye next video.